Leo niko hapa kukuletea listi ama orodha ya makombe 10 yaliyotengenezwa kwa bei ghali zaidi duniani. Kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, linaloshikilia namba 10 ni kombe la Serie A. Kombe hili ni kombe la ligi kuu nchini Italia, rasmi lilianzishwa mwaka 1929 na msimu wake wa kwanza wa mwaka 1929-30 bingwa ilikuwa ni timu ya Inter Milan. Kwa kipindi hicho ilijulikana kama Ambrosiana. Kombe hili limetengenezwa kwa thamani ya US dola 66,000 ambao huku kibongobongo ni kama shilingi milioni 153.08 hivi. Namba 9 ni kombe la DFB Pokal. Hili liko nchini Ujerumani ambalo huchezwa kwa mtoano, na kombe hili lilianzishwa mwaka 1935 na klabu ya kwanza kubeba kombe hili ilikuwa ni FC Nuremberg mwaka 1935. Pia thamani ya matengenezo ya kombe hili ni US dola 108,000 ambayo kibongobongo ni kama shilingi milioni 250.5 hivi kwa matengenezo tu. Namba 8 inashikiliwa na kombe la Africa Cup of Nations, yani AFCON. Kombe hili ni kombe la Afrika ambalo huwaniwa na nchi zote ambazo ni wanachama wa CAF na bingwa hutoa kombe hili na kuwa bingwa wa bara zima la Afrika. Mashindano haya yalianzishwa mwaka 1957 na timu ya kwanza kubeba kombe hili ilikuwa ni Mafarao wa Misri kwa mara ya kwanza kabisa. Thamani ya matengenezo ya kombe hili la AFCON kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal uligharimu takriban US dola 150,000 ambazo ni shilingi milioni 347.9 kwa fedha za Kitanzania. Hiyo ni kwa ajili ya matengenezo tu. Na namba 7 ni kombe la American Cup. Kombe hili lipo bara la Amerika ya Kaskazini na mashindano yake yalianzishwa tarehe 20 mwezi wa 8 1851. Mashindano haya hukutanisha mashua na boti kwa pamoja na kuzishindanisha kwa kukimbizana ndani ya maji. Kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, kombe hili limetengenezwa kwa kiasi cha shilingi US dola 250,000 ambapo kibongobongo ni kama shilingi milioni 579.8. Sio utani, hiyo ni kwa ajili ya utengenezaji tu. Ama kweli ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Namba 6 ni tuzo za Ballon d'Or. Hii ni tuzo kubwa kabisa duniani ambayo hupewa mchezaji bora wa kiume ambaye zamani alikuwa anatoka kwenye ligi 5 bora duniani ambazo kwa sasa ni ligi ya Ufaransa, Uingereza, Hispania, Italia na Ujerumani. Lakini baadaye mfumo ulibadilika na tuzo hiyo kwa sasa hutolewa kwa mchezaji yeyote duniani ambaye anafanya vizuri ndani ya mwaka huo. Ikumbukwe tuzo hii rasmi ilianzishwa mwaka 1956 na mchezaji wa kwanza kabisa kutoa tuzo hii alikuwa ni Stanley Matthew kutoka Uingereza katika timu ya Blackpool. Na kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, tuzo hii imetengenezwa kwa thamani ya USD dola 600,000 ambazo kija kibongobongo ni kama bilioni 1.3 hivi mpaka kukamilika kwake. Na mwanasoka bora anayeongoza kwa kunyakua tuzo hii ni Lionel Messi akiwa amechukua mara 7, akifuatiwa na Mreno Cristiano Ronaldo akiwa amechukua mara 5 na kuwa ndio wanasoka ambao wamechukua mara nyingi zaidi tuzo hii. Tuseme tu kwamba wameizoea. Manguli hawa wawili wa soka wenye historia na rekodi nyingi kwenye mpira wa miguu mpaka sasa, ambao wameweza kuvunja na kuweka rekodi zao ambazo sijui ni lini zinaweza kuvunjwa, maana mara nyingi wamekuwa wakiweka na kuvunja wao wenyewe. Namba 5 ni Stanley Cup. Kombe hili ni kombe la mashindano ya mpira wa magongo, yaani kwa Kiingereza National Hockey League. Mashindano haya yalianzishwa mwaka 1892 na mwanzilishi wa mashindano haya anaitwa Bwana Stanley, ndio maana linaitwa Stanley Cup. Na timu ya kwanza kutoa kombe hili ni timu ya Montreal Hockey Club. Kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal unasema kombe la mashindano haya lilibadilishwa na limetengenezwa upya mwaka 1936 kwa thamani ya USD dola 650,000. Hii kwa huku kwetu kibongobongo ni kama shilingi bilioni 1.5 hivi, na lina urefu wa sentimita 89.5 na likiwa na kilo 15.5 na limetengenezwa kwa madini ya shaba. Kiukweli dunia ina mambo kweli kweli. Namba 4 ni FA Cup. Kombe hili lipo Uingereza, linajulikana kama kombe la Malkia au jina la utani likijulikana kama Little Tin Edo, na bingwa hukabidhiwa na Malkia wa Uingereza na ni moja ya kombe kongwe zaidi duniani. Mashindano ya kombe hili yalianzishwa mwaka 1872 huko Uingereza, na timu ya kwanza kabisa kulitoa kombe hili ni timu ya Wanderers iliyofanikiwa kuifunga timu ya Royal Engineers kwa ushindi mwembamba wa goli 1-0. Kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, kombe hili mara ya mwisho kubadilishwa ilikuwa ni mwaka 2014 na bingwa mwaka huo ilikuwa ni klabu ya Arsenal. Pia Arsenal ndiyo timu ambayo imefanikiwa kulibeba kombe hili mara nyingi zaidi kwenye historia ya mashindano haya, ikiwa imetoa mara 14, ikifuatiwa na timu ya Manchester United ikilitoa mara 12. Na thamani ya matengenezo ya kombe hili ni USD dola milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania, likiwa na urefu wa sentimita 61.5 na kilo 6.3, pia likiwa limetengenezwa kwa madini ya shaba. Namba 3 ni Indianapolis 500. Hili ni moja ya kombe gari ambalo linashikilia nafasi ya tatu kwa kutengenezwa kwa thamani kubwa. Kombe hili limetengenezwa kwa ajili ya mashindano ya mbio za magari maarufu kama Midwest Motor Speedway, na wengi wakiutambua mchezo huu wa mbio za magari kama Formula 1. Mashindano ya kombe hili rasmi yalianzishwa mwaka 1936 nchini Marekani na hufanyika huko huko hadi hivi leo. Mshindi mara nyingi wa kombe hili ni Bwana AJ Foyt ambaye ameshinda kombe hili mara 4 kwenye historia ya mashindano haya. Na kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, kombe hili limegharimu takriban USD dola 1.3 milioni ambazo kija kibongobongo ni sawa na shilingi bilioni 3.01 mpaka kukamilika kwake kwa utengenezaji wake, likiwa na urefu wa sentimita 1625 na kilo 45, likiwa limetengenezwa kwa madini ya shaba, sio mchezo. Namba 2 ni Preakness Stakes. Hili ndilo kombe linaloshikilia nafasi ya pili kwa thamani katika utengenezaji wake duniani. Kombe hili lilianzishwa kwa ajili ya mashindano ya farasi yaliyojulikana kama Woodlands Vase ambayo yalianzishwa mwaka 1860, na kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, kombe hili lilibadilishwa mwaka 1953 na lilitengenezwa jipya kwa thamani ya USD dola milioni 2.5, ikiwa huko kibongobongo ni kama shilingi bilioni 5.79 hivi mpaka kukamilika kwake. Pia kombe hili, kama ulikuwa haujui, lina urefu wa sentimita 91 na kilo 13, likiwa limetengenezwa kwa madini ya shaba. Na namba 1 nadhani wote mnalifahamu, hili ni kombe la dunia. Kombe hili ni kombe ambalo lilianzishwa kwa ajili ya mashindano ya mpira wa miguu kwa upande wa wanaume. Dhumuni na lengo ni kumpata bingwa wa mpira wa miguu duniani kwa nchi zote ambazo ni wanachama wa FIFA. Mashindano ya kombe hili rasmi yalianzishwa mwaka 1930 na kuchezwa nchini Uruguay, na wenyeji hao hao kufanikiwa kulitoa kombe hilo kwa mara ya kwanza na kuwa ndio taifa la kwanza kabisa kutoa kombe hilo la dunia mwaka 1930. Na taifa ambalo linaongoza kwa kutoa kombe hili ni taifa la Brazil ambalo mpaka sasa limeshatwaa mara 5 toka kuanzishwa mwaka 1930. Na kwa mujibu wa mtandao MyGoal, kombe hili lilibadilishwa na kutengenezwa upya mwaka 1974 kwa muonekano huo ambao ni wa kuvutia, juu likiwa na ramani ambayo imechorwa mabara yote 7 yaliyopo duniani, kuashiria kuwa ni kombe ambalo linashirikisha karibu timu zote ulimwenguni kote kwenye mabara yote 7 duniani. Na kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal, kombe hili la dunia lilitengenezwa upya mwaka 1974, lilitumia thamani ya USD dola milioni 20 ambazo kija kibongobongo ni pesa nyingi sana, takriban shilingi bilioni 46.3 hivi mpaka kukamilika kwake na kutengenezwa kwake. Na ndiyo kombe ghali zaidi na zuri kati ya makombe yote duniani, likishikilia nafasi ya kwanza duniani, na ndiyo kombe la dunia hili hili. Na hiyo ndiyo listi ama orodha ya makombe 10 yenye bei ghali zaidi duniani kwa mujibu wa mtandao wa MyGoal. Ebana, sawa, story hizi zote zimekusanywa na Official MicmacSports360. Mimi ni Mbrazil la Marcelo the Hunter, endelea kusalia hapo tukuletee ama tukusanue mambo mengi ambayo yamejiri katika uga wa michezo.